Mchezaji hatari nchi hii ukikutana naye ambaye hana takwimu ni hatari ni Kibu Dennis. Yaani takwimu zake hana nzuri, ila ukitaka ujue ni wa moto kutana naye. Kibu si ana magoli mengi, ila ukitaka ujue shughuli yake kutana naye, ndio utajua Kibu ni nani. Amini ninachokwambia. Kibu huyu kwani hajafunga muda mrefu, lakini anapokutana na Yanga shughuli yake inakuwaje? Akikutana na timu nyingine shughuli yake inakuwaje? Hana takwimu, lakini fomu yake. Kuna msimu kuna baadhi ya watu mpaka walitengenezwa kumsema Kibu Dennis. Nilibaki peke yangu. Nikasema Kibu hata kama hajafunga goli, si ndio? Haya masuala ya mikataba yake na Simba, kuna watu walikuwa wametengeneza zengwe kabisa kwa ajili ya Kibu Dennis. Nikasema hapana, hata kama hajafunga, fomu yake mnaionaje? Na ni hapa mfano Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu, alikuwa MVP, alikuwa na goli ngapi? Alimzidi Mayele. Lakini ubora wake uwanjani ulikuwaje? Ndio ambacho bodi kamati ikaona hii Yanga unbeaten 49 hizi, kuna mtu anaitwa Yannick Bangala Litombo, wakampa MVP na hawakukosea. Hawakukosea. Kwa fomu ambayo alikuwa nayo Kibu Dennis, si ndio? Ni faida tosha sana kwa mnyama Simba. Na maana yake unapokwenda kucheza na Simba unajua kuna mtu anaitwa Kibu. Uwe naye makini. Ana nguvu, anatafuta nafasi, anakaa kwenye nafasi. Wewe jichanganye uone. Si umeona Arabu wamechanganya hapo jana. Wakabana bana, wamekuja kama alivyocheza MC Alger vile vile. Lakini wakakutana timu ambayo inatafuta nafasi na kukaa kwenye nafasi, wanakulazimisha ufanye makosa. Uwezi ukafuzu robo finali kama una washambuliaji mayai, uwezi. Uwezi. Kwa sababu ukiangalia msimu mmoja kati ya kitu kingine ambacho kimewafanisha Young Africans, watu hao wa mbele wale walikuwaje? Sawa, wana upambanaji, wanatafuta nafasi kwa mbinde, wanalazimisha kufanya makosa. Tazama Simba kwenye mechi yao, wampata set play ngapi? Za kutosha tu. On target zimepigwa ngapi? Za kutosha. Maana yake nini? Walikuwa wanawalazimisha kwa sababu wana watu wenye mabavu, si ndio? Una mtu kama Ateba, kunyang'anya mpira kwake ufanye kazi. Una mtu kama Kibu Dennis, kunyang'anya mpira kwake ufanye kazi. Una Mpanzu afu na roboti Dinchale huwa jichanganye kwenye space kakupasua. Kwa wamekuja kwenye mfumo kidogo, na hii soka bahati mbaya ni yale ambayo nayasema sasa. Kocha Fadlu Davids anajua hawa watu lazima nikawalazimishe wafanye makosa kivyovyote vile. Lengo lao ni moja tu, si ndio? Lengo lao ni moja, wakipata sare wamekwenda kuongoza kundi sasa na kwenda kulazimisha. Na ndio maana kuwa na vitu vitatu. Kocha Fadlu Davids, kocha wa kisasa kabisa, kataza, kumbusha, elekeza. Kibu na kujua we ni mtu wa kulazimisha, mbona ulazimishi? Ate.